Na vijana wa kiume wanaongoza sana, nimeambiwa. Mnashawishika na viela vidogo vidogo, ukawe bodaboda, ukafanya tu biashara, vibarua vya hapa na pale kwenye madini, sijui. Hayo yanapita. What is your school motto? Struggle for what? Struggle for success. Sasa why don't you live in that motto? Wazungu wanasema, kuna ule msemo wanasema delayed gratification. Unaforgo mambo mengine yote ukiwa na lengo lako na dhumuni yako ya mafanikio, you now struggling. Na ukiwa na struggle for something, hautaki kuwa na tamaa na mambo mengine, unayaweka kando. Unasema sasa hivi niko Bomani Sekondari na miaka yangu 4 hapa, lazima ni concentrate na shule yangu, nihakikishe natoka na division 1 na division 2. If others are getting division 1 and division 2, why not you? Why not you? Kuna shida gani? Walimu hawafundishi? Mnakaa chini kwenye miti? Mnakaa darasani? Kuna madawati? Si ndio? Sasa kwa nini msifaulu? Form 4 kwa nini msipate division 1? Aliyefeli zaidi aishie kwenye division 2. Form 2 kwa nini msifaulu vizuri? Nimekuta walimu wenu kule wanasahisha mitihani. Na tunaendelea kuboresha ili muweze kuwa vizuri. Baada ya kuandikiwa mitihani kwenye ubao, mkuu wa shule hapa naye ni kiongozi huko. Juzi tumetoa printer and photocopier kubwa tu. Zile terminal na annual exam zenu mzipate zikiwa katika good quality. Sasa mnapewa papers zimeprintiwa vizuri, alafu na mreward mwalimu ana mark your paper, unaishiwa kupata 30, 20, 40. Za nini hizo? Tunataka ufaulu, mtuheshimishe. Tukiona watoto wetu wamefaulu, tunafaulu, tunafurahi zaidi. Ndugu zenu, jirani zenu wa Tarime Sekondari, mbona wenyewe wanafaulu, kaka zenu hao? Nyie mnashindwa nini? Bomani Sekondari iko mjini, mnashindwaje na Mogabiri Sekondari? Mnashindwaje? Mnaniahidi kufaulu, si ndio? Wangapi wananiahidi kufaulu? Form 4 mbona mnafanya zaidi? Wangapi wananiahidi kufaulu form 4? Mimi nawatakia kila la heri. Tuwekeze kwenye elimu tufaulu. Struggle for success. Struggle now and then we enjoy later. Sawa? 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 Hizo bodaboda zitakuwa nyinyi ndio wamiliki, lakini wengine wamiliki. Msizikimbilie sasa hivi. Sisi tunaelewana? Nawatakia kila la heri. Wasichana mnadanganyika na nyie. Kwa hiyo kwamba wamesema mimba zimepungua pungua, wengine wanaona sasa wameshafikia waanze maisha yao wenyewe. Mimi wakati nasoma miaka hiyo, walimu walikuwa wanatuambia tuache maisha, hasa maisha ya umama kwenye ndoa sijui ni magumu, afu naishi miaka mingi, yasubirie umalize ndoto yako kwanza. Sio, mnanielewa? Tusiyakimbilie kwa umri huu mdogo, tutayakuta mbeleni. Anayekwambia wewe mzuri mrembo, mwambie sawa, najua, acha kwanza nisome ili niwe mrembo na msomi. Sasa unakuwa mrembo zero brain, nani ambaye atakupenda hapo baadaye? Waambie wasubiri tu, si ndio? Miaka 4, miaka 6 sio mingi. Ukishafika chuo huko sasa ndio unaanza kuseti mambo yenu. Ili by the time unamaliza degree yako au kama ni diploma, sasa mnajua mnatambulishana kwa wazazi, mnaanza maisha yenu. Wakati ushaseti msingi wako wa maisha vizuri. Mmenielewa? Lakini pia Matiko Foundation waliweza kutoa taulo za kike. Na mwalimu mkuu amesema zilifika hapa.
Tumezitoa zile ili sasa zile siku zetu zile, si mnajua kibiolojia sisi wanawake tuna siku zetu, tuendelee kuwa tunakuja shuleni, tusikae nyumbani kwa sababu umeshindwa kujistiri. Si umenielewa? Kwa hiyo mnakuwa hamna excuse yoyote ya kutokuhudhuria shuleni. Hatutaki kuona utoro wowote ule. Tumeelewana eh? Nawashukuru sana vijana wangu wameshaleta jezi hapa, mkuu wa shule. Baba.